Jambo. Jambo tena. Kuna njaa. Kwa majina naitwa Jasta Ororio, nafanya pia na Lake Victoria North Water Development Agency. Nafanya kama surveyor. So hiyo ndio imenileta hapa leo. Tutapatana hapa kwa hii, lakini si kupigana, tutaelewana, msiwe na wasiwasi. So ni hayo kwa sasa.
Hamjambo nyote, hamjambo tena. Mi kwa majina naitwa Sirila wa Mkoya, nimetoka Lake Victoria North na mi ni mwanazingira.
Murieni. Mama Murieni. Nimeona leo mmejaajaa. Hiyo ndio mzuri. Unajua sehemu zingine unaenda mkutano kama hii, bwana chief na MCA, kupata quorum ya kina mama inabidi mtoke mwende mtafute huko nje, mwambie kujeni mkutano. Kwa leo naambia watu wa hapa ni Asega ama inaitwaje? Nawaambia asanteni sana, mshikilie tu hapo kwa sababu hizi miradi sisi kama kina mama especially ya maji, sisi ndio tunahitaji hata kuliko hao pasa namwe. Sawa sawa, asanteni sana. Jina langu ni Mary Manyasa. Mimi nafanya kazi na shirika la Lake Victoria North Water Works Development Agency. Ofisi zetu ziko Kakamega, lakini tunafanya kazi vile mmeelezwa na engineer. Asanteni na nawapenda.
Asante. Yeye ndio anaongeanga na wananchi. Sasa ikinishinda kueleza chenye tunataka kufanya nitamuita. Yeye ako na lugha yenu. Sasa pia hapa tuko leo na contractor ambaye yeye ana represent the contractor ambaye pia atakuwa anafanya hii mradi. Sasa acha nimpe nafasi pia ajieleze.
Habari zenu, naitwa Bismarck Korir, na represent Dam Limited Contractor. Mimi ndio nimekuwa mwenyeji wa hapa Asega Dam. I think this is my mara ya nne kuja hapa, so tutazidi kuzoeana na nyinyi. So I think ni hayo tu kwa sasa.
Asante. Huyo ndio atakuwa mwenyeji wenu. Hii mradi tumekadiria kuwa itachukua miezi 6 kuanzia siku ya Jumatano ndio tuliwapa ile tunaita commencement notice, kama siku ambayo wanafaa kuanza kazi officially ilifaa iwe on Wednesday 17. But sasa tuliona ni vizuri kuwa tumuintroduce, akija na wenzake mtapata, mkiwaona wageni mnajua ni kwa sababu gani wako katika jamii yenu. Na kwa sababu ya hiyo pia nitaeleza chenye tunakadiria kufanya kwenye huu mradi. Kwanza tunataka kufanya ile inaitwa demarcation ama fencing. Na before tufanye fencing, tunafaa tuoneshe ili hii damu yetu ni kiasi gani, ilikuwa inafika wapi, tu establish ile inaitwa boundary. Ndio maana umeona tuko na surveyor around, yeye ndiye atatusaidia kutuambia shamba inaishia hapa. Baada ya ku establish ile tunaita boundary, tunaona kuwa mradi huu ama damu iliweza kuporomoka kwenye ile tunaita embankment. Embankment hiyo ndio ni damu ambayo inashikilia maji. Na sasa kwa the reason nataka tuanze na ku establish boundary ni kuwa wengi wenu najua mmefanya mjengo, na kule mjengo mnatumia ile inaitwa pipe level. Mnatumia, mnaweka maji ndani ya pipe level, alafu mnajaribu kuchukua ile inaitwa level ya hii place na kupeleka kule. Wale wa mjengo wanaelewa. Sasa wale surveyors wetu watatusaidia kutuambia hii maji ikifika sisi kiwango haitaenda ingia kwa mashamba ya watu ambayo wako shamba zao ziko ndani ya damu. Sasa tutafanya ile inaitwa level determination, tuonyeshe kuwa maji ikijaa itakuwa inafika sehemu hii. Hatutaki maji iweze kufanya ile inaitwa overtopping, inapita juu ya embankment ianze kuiweaken hapo chini. Sasa baada ya kuifanya hiyo, tumetengeneza the dam ama embankment, tutatengeneza pia kile tunaita spillway. Spillway ni kile ambacho kinapitisha maji. Sasa hii dam ikiwa hapo, Inamaanisha kuwa imesimamisha maji haiendei wale wengine ambao wanaitegemea kule, huwa tunaita upstream. Sasa tunataka kuwa hii maji, there is a natural river that ina flow around, inateremka kule. Sasa siku yenye mvua inanyesha, our objective is ile maji ambayo inanyesha inatoka kwa mashamba zetu zinakuwa collected on the dam, alafu the excess inakuwa let out ipite kwa the spillway. So that any other time there is water that is flowing over the spillway na ingine pia imekuwa conserved kwa dam. So pia tuli realize that kwa hii barabara tuko na culvert kidogo, so tutaongeza culvert, ile tunaita twin culvert ama ile double ambayo itakuwa inapitisha maji. Sasa tumeidirect kuja kwa spillway, tunachukua level zake zikuje zipite tu chini ya culvert ikiendelea kupanda the natural river stream. Sasa hiyo ndio kazi ambayo tutafanya, na baada ya kufanya ile fencing wa proposal kutumia zile zinaitwa slotted concrete beams ama zile zinakuanga zimekorogewa na zinakuanga zimepinda hivi hapo juu. Sasa hiyo after tumeiweka zile hizo, tunakadiria ya kuwa itakuwa permanent solution to encroachment ama ile tunaita watu kuingia kwa, sorry for that interruption kidogo, but nilikuwa naeleza ya kuwa the type of material tunatumia kwa fencing. Ikishaweka hizo concrete pole, tunaweka barbed wire na ile inaitwa chain link. Kwa wale ambao hamjui chain link, ni kama ile yenye imetumika na kazi ambayo na border the pit ile hapo nyuma. Wengi wenye mnaita wire mesh, but inaitwa chain link. Sasa that is what we are proposing, and the reason we want to get it right by fencing ni ili tusiwe na zile, unajua ukileta mradi huwa inaweza leta, kuna kuanga zile tunaita positive impact na negative impact, na utapata kuwa tungetengeneza tu the embankment ama dam bila kufence, utapata kuwa labda ng'ombe itaingia kwa damu izame ndani ama watoto ambao watataka kucheza ndani. So we are trying to a protected area. Pia utapata labda watoto watataka kuanza kufanya kuogelea, ndio maana tunajaribu ku fence it off. So that is the main reason why we want to secure it. Tukishapata maji ambayo imetulia kwenye damu, through our leadership, the MP hapa labda wataanza sasa, kuna ile mradi ambayo ilikuwa ina supply maji, tunaweza kuja baadaye kufanya ile inaitwa rehabilitation. Na sasa kwa contractor, now that we handing over the site to you, na expect ya kuwa ufanye kazi, utapata huku contractor utakuja na timu yako na utapata that they are existing, ule vile watu walikuwa wanaishi hapa, ukikuja ujaribu kubadilisha, unajaribu kuwa wakija hapa wapate positive impact that for the next 6 months ambao utakuwa pia ajira ambayo ile inaitwa unskilled labor. Kuna wale watu hawajasomea chochote but wanaweza fanya nini kusaidia kubeba hizo concrete walls, kusaidia kufanya fencing, kuwapea direction. Sasa wajaribu kabisa kuwa wenyeji ambao na sana sana wanakaribia kwenye damu ndio wana benefit. Usikuja na watu wako wa mkono, watu wa mkono wako hapa ndani yetu siku ya leo. Alafu pia tumeona through the MCA tulikuja hapo tumepata ameanza kuunda tree nursery. Sasa tunatarajia that those are some of the positive impact. Mkiwa na maji hamtakuwa mnafanya tree nurseries peke yake. Tuko na hapa na mtu anajiita climate advocate. Unaona kuwa there is wengi wenu mmeona mvua ambayo tumepata mwaka huu sio ya kawaida, na tukiendelea kupanda miti tutaendelea kuwa na mvua mingi, na part of it is that tuta encourage mkishapata maji kwenye damu mjaribu kuwa na hizo nurseries ya mboga, miti, ili tupate kufanya conserve environment. I think ni hayo ndio tunakadiria kufanya. Naweza karibisha sasa reaction from you, ile mtataka kunieleza kwa kina, nitasaidiana pia na
Chief atusaidie hapo.
ya, pia chief unaweza nisaidia ili niketi ni record the reactions, alafu nitajibu maswali ambayo wananchi watauliza.
Haya, makofi kidogo.
Wananchi, nyinyi mnapenda Aseka turudishe mali ilikuwa maji ikue. Wangapi wanasema tunataka hii hata itengenezwe? Tumefurahia wageni wetu. Huyu Mr. Rotich amekuwa hapa siku moja tukijaribu kuzunguka pale, na kuna issue hapa, nataka niwaambie leo hii, ile mashine wanaenda kutumia kupima hapa ni ile huwezi fanya complain na yeye. Hiyo mashine si binadamu, ni mashine yenyewe nakwambia tu ni hapa satellite. Kuna wazee hapa wanasema ni machairman ya mashamba, sikatai, lakini hawapendi mwelekeo vizuri, ni siasa tu. Mtu ameniambia Aseka Dam niko na map namba ni 300. Tumetafuta 300 hii Kenya mzima kwa Aseka Dam hapa hakuna. Ile map iko ni 354. Sawa sawa. Sasa sijui map ingine hii jamaa atakuja kutusumbua hapa nini? But tusiweke siasa hii kazi. Wacha niwaambie leo hii. Tusiweke siasa. Kenye iko tukumbatie na tufurahie. Umesikia inachukua miezi ngapi? Tu kama mwezi wa pili tatu. Wakati mvua ya mwezi wa tatu inanyesha, sisi tunaanza kunusanusa vitu vizuri hapa kwa damu, si ndio? Ya, so wananchi wamesema sasa tunataka reaction yenu. Hapa leo si siasa, si ndio? Mkushi atapanga siasa yake karibu ifike. Hiyo sasa mnyoroshane kabisa. Lakini mradi kama huu tuongee kitu ya maana na tuongee kenye inatujenga katika Aseka Dam. Sawa sawa. Ya, so nitaanza, sijui watu wote hawezi ongea, si ndio? Tutaweka tu watu wachache mwenye ako na jambo ya muhimu, na tutaanza na wamama. Tutapewa mama watatu ama wanne, na nyinyi wengine mkiona amesema point ni kufurahia, si ndio? Hiyo itakuwa inamaanisha hata wewe ulikuwa unataka kusema hiyo kitu. Unanipata vizuri? Na wakati mtu anaongea, maybe amekosea mahali, tusianze kuropoka kabla hajamaliza, sawa sawa? Tunapea muda yake amalize, alafu tuna correct. So nitaanza na wamama watatu, alafu wanaume watatu, sawa sawa? Na ni kwa haraka tu tunaingia kwa point jamani. So mama mwenye ako tayari, tuambie jambo. Najua mama saa zingine mpaka mwanaume ndio aanze kitu. So sijui mwanaume mwenye ako tayari? Yes, mwanaume mwenye ako tayari. Oh mama, yes, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa huu mkutano wa siku ya leo.
Sema jina na unatoka wapi?
Kwa majina yangu ninaitwa Miriam Mwanami, ninatoka Tonyoto West. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa mwema kwa ajili ya siku ya leo na kutuletea wageni kwa area yetu ni kwa ajili ya maendeleo. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja katika hii area hii Aseka Dam ilikuwa inafanya na ilikuwa kweli tunapata maji kule juu, ilikuwa inatembea, lakini hatuelewi mahali ilizimia. Na sasa sana vile mnajua wamama, mama ndio kila kitu, mama ndio huwa anaumia. Mama atabeba mtoto kwa mgongo akienda kutafuta maji, na yale maji yakisuplaiwa hata huko juu tutapata nini? Miradi, tutapata mboga, tutapanda vitu mbalimbali kutumia hayo maji. So mimi nimewapenda na nimewakaribisha mahali hapa, mjisikie huru, maana hii maendeleo ikiwa mahali hapa, sisi tutainuliwa. Watu watatoka mbali, hii Aseka Dam haitakuwa jinsi ilivyo, maana watu watatoka mbalimbali, hata itakuwa kama watalii watakuja mahali hapa watembelee. Tutafuga samaki mahali pale, tutainuliwa, tutafanya kazi mbalimbali, na watu amani awabariki.
Pia kubariki mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa kujitambulisha nilisema mimi ni jirani ya bahari. Nashukuru sana na wakaribisheni wageni wetu Alice Simiyu. Tunafurahia maendeleo ambayo mnatuletea. Mara ya kwanza nilipokuja mahali pale mwaka wa 94 mwezi wa pili, tulikuwa tukila samaki hapo. Tulikuwa tunatoa samaki kubwa kubwa, hatukuwa na shida ya mboga, na pia tulikuwa na maji kwa wingi. Nashukuru sana kwa kuturudishia mradi wetu. Ijapokuwa tu human is to error, mnisamee ninapokosea. Survey waliokuja mara ya kwanza walipita sehemu nzuri, waliokuja mara ya pili walisukuma sana. Hapo niko na title deed ya 1 acre, lakini kwa saizi vile walipima imebaki hata haichai nusu eka. Sasa sielewi makosa ilitokea wapi kwa hii miaka 30. Ninaomba tu kama mnaweza kutuangalia na mtusaidie sehemu nyingine ya kuishi, nashukuru.
Asante mama, hiyo ni swali. Hiyo ni swali. Pia swali inakubalika. Nimesikia mama anasema shamba imeanza kupunguka polepole. Na hata hatujui leo hii itapima itakuwaje tena. Huenda inaweza maliza yote. So hiyo itajibiwa. Mama mwingine? Hao ni wawili. Karibu mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi jina langu ni Christine Simiyu. Nilikuja hapa 2015 na bahari hii ilikuwa na maji. Nilihama kutoka Kesogon kukuja hapa. Watu wengi huko nyumbani walituambia tumeenda msituni, lakini wachache wenye walitufuata kuja kuona, walipokuwa wakifika tu hapo kwangu, wanateremka wanaenda wanaangalia maji, wakawa wanafurahia sana, wakasema nyinyi mlikuja mahali mzuri. Na ukweli wa mambo, maji haya yalikuwa yakitusaidia sana. Kwenda mtoni ilikuwa ni rahisi, na maji hayo pia yalikuwa yanasaidia majirani kupanda mboga, na pia tulikuwa wenye walikuwa wamechimba visima vya maji hapa walikuwa wanapata maji. Lakini tangu maji haya yaende, visima vingi vimekauka, hakuna maji. Wananchi tunahangaika, especially sisi wamama. Chenye mimi naweza tu nikaongezea ni kusema ya kwamba huu mradi, imagine watu wanakuja kututengenezea kutoka mbali. Changamoto ambayo nimeiona mahala hapa ni ulinzi, kwa sababu mimi nilipokuja hapa niliona vitu vingi vilikuwa, hata tulikuwa tumetengenezewa mahali pa kuvulia nguo, hii diku ilikuwa inafanya, lakini unaona baada ya maji kuenda vitu vingi vyenye vilikuwa around vikaharibika, na hiyo ni hasara kuonyesha sisi hatufurahii, lakini tunapoletewa raundi hii, tamanio la moyo wangu pia ulinzi ukuweko, kwa sababu ni faida kwetu. Mbarikiwe.
Asante mama. Mama amesema ulinzi. Tayari tuko na mtu anachunga maji, tutatafuta mwingine anachunga shamba yenyewe. So nafikiri wamama watatu wameongea, si ndio? Na mimi naona tu kila mtu anapongeza. Naona tu kila mtu anapongeza. Moja tena mmepewa nafasi. Moja tu. Naweza sema jambo?
Maybe kwa sababu ya wakati, msipongeze vitu ya kupongeza, hao watu hawatasaidia na nyinyi. Wacha twende straight to the point. Just say mimi ni fulani, hii kitu ingekuwa hivi. Ni kitu gani amesema anatengeneza, atatengeneza. Hii kupongeza, hao watu wanataka waende kwa ground. Si sawa? Twende tu kwa point. Kama huyo mama amekuja, lakini point yake amesema mkimaliza damu muweke pale pahali ya mama kuoshea nini? Ya, tunasonga mbele. Lakini mkieleza 1907 isaidia watu. Tuseme ile vitu ambavyo mmeongea mnaweza fanya 1 2 3. Kama hiyo mama amesema shamba yake ilikuwa nini? Ilikuwa eka saini nusu. Ni maji iliiba ama ni jirani yako aliiba? Hiyo itafanya nini? Itajibiwa. So tusiende kwa mastori, they want just to capture what concerns maji hapa. Hiyo tu haraka haraka. Hii mambo ingine tukienda hivi tutamaliza kesho na tutaongea vitu ambayo itatusaidia. Sasa sawa, twende tu straight. Sijakatisha mtu but because of time wanataka waingie pale ndani.
Ya, asante mheshimiwa.
Asante.
Asante mheshimiwa, tumeshukuru. Kwa haraka haraka tu, so mzee moja? Mzee moja, yes.
Okay, kwa hivyo jinsi MCA anasema tuongee point, si ndio? So jambo ambalo mi nataka tu kusema jinsi huyo dada Alice amesema ya kwamba sisi ni jirani hapa, Ukiwa hapa hivi unaona hiyo avocado hapo ndio kwangu nakuja. Hata mimi ndio nililima mpaka chini hapa, na nililima kwa sababu maana wakati mradi ilienda, so sisi tukawa wachungi na si tumechunga, ona kama mungeona tumelima ili hamungekuja mapema hii, na kwa hiyo mmeona tu imeng'ara. So mahali pale pia mtatuangalia, mtatufinya kwa sababu tumefanya kazi. Alafu pia jambo lingine, tuko na title deed hapo. Mtu kama mimi nitakana hapo karibu eka 4, na sijajua vile watapima itabaki ngapi. Sasa mahali pale pia muangalie compensation ikuwe mahali pale. Hatukatai mradi, sisi tunaipenda, tunataka ifanyike, maana wakati maji ilikuwa hapa tulikuwa sawa kabisa, hata maendeleo. So mahali pale sisi tunataka tu mtucompensate. Kama mtaingia kwa upande wangu mtucompensate, hapo tuko sawa, hatuna shida. Ama mununue hiyo shamba hata mimi nitoke.
Sawa, tumepata hiyo point. Na wewe kama umeiba damu utacompensate pia. Yes. Yeah. Wewe kama uliingia kwa damu pia, kama yangu inakuhusu ndani, utacompensate kwa damu. Tukubaliane. Unajua saa hii tunaongea vizuri sana. Wakati mashine inaingia tu tuna rekodi jina yako chini. Hii sehemu nyingine ulikuwa wapi? Wewe ndio unatuwekea namba ya 300. Tutachunguza. Haya, mzee moja. Mzee moja haraka haraka. Huyo jamaa amesema compensation, si ndio? Na ingine ya pili alikuwa amesema tulikuwa msituni tuling'arisha ng'arisha. Yes, lakini umekulia miaka ngapi utajibu hiyo pia. Ah, mzee moja. Mzee moja. Ai, leo wazee wangu hawana nini. Karibu mzee. Yes.
Bas, kwa majina naitwa Albert Namalale, mimi ni mkaaji wa mahali hapa. Jambo ambalo tu labda ningependa tu kuuliza wala watu ambao contractor wamekuja kutusaidia mahali hapa, maana mara nyingi wakati tunapoangalia hii maendeleo yanapokuja, kuna kuanga na watu wanainuka wanasema ya kwamba wako na title deed ambazo zina surround maeneo haya. So nataka tu leo hii mtuambie wale watu ambao wako na title deeds ambazo zina surround hii bahari, mtafanyaje? Maana mambo ya compensation iko inakuja. Yawezekana kuna wengine, niko naongea hivi kwa sababu kwa niaba ya wengine ambao wako mahali hapa, na mimi najua kawaida yetu mahali hapa, tutakapotoka mahali hapa utaona ya kwamba wazee wanainuka wanasema tuko na title deed ambazo zina surround maeneo haya. Nyinyi ambao watu mmekuja mahali hapa, mjue ya kwamba hiyo jambo liko mbele yetu, na mjue kwamba vile mnaenda kutatua hii shida, isiwe kishawishi kwa sababu ya maendeleo mahali hapa. Ni hayo tu kwa siku ya leo.
Asante mzee. Hiyo mambo ya title deed hata mimi najiulizanga sana. Mtu anaishi huko juu huko na ako na shamba yake wapi? Kwake iko wapi? Lakini ako na shamba 3/4 hapa hapa kwa damu. Yaani how? Ilikujaje? Pengine watasema hiyo sawa sawa. Yaani uko na shamba mpaka katikati ya damu, ati niko na shamba robo. Na wewe mwenyewe unaishi huko. Wache ukarabati, tukubaliane, lakini nataka niwaulize leo hii. Mtu asijaribu kuzuia mradi. Sawa sawa. Na hiyo mambo ya title deed, hatukatai mtu anaweza kuwa na shamba pale. Lakini tukubaliane mashine mali inakonga ni hapo, sawa sawa. Umenipata vizuri? Baba, wewe ulisema ati sijui kama hii mashine itaingia ndani. I wish ukiona kinakosa mpaka yako, nyamaza. Wacha kazi iendelee. Wacha kazi iendelee. Yeah. Kuna mtu wa mwisho? Wa mwisho tu. Ni kama oh, sasa kuna department ya vijana pia, si ndio? Pia ongeeko sawa. Karibu kijana.
Kwa majina ni George Wekesa. Swali langu ni kwa contractor. Kwa hii mkiona hii nini ilibomoa hapa hivi wakati mwanzo kulibomoka. Sasa sijui mtaimprove kuunda hiyo ukuta ikuje tena ikabomoa, ama mko na mbinu gani ya kutumia ndio tena tusiogope kupita hapa maji pite na sisi?
Swali mzuri. Ndio, sasa hiyo itajibiwa, si ndio? So kuna jambo lingine kweli kando na hii maneno tumepika ndani sana. Ni kama imeingia. So mheshimiwa, acha niombe tu nafasi moja. Kama kuna mtu maybe Kuna kitu au wengine wachasema, lakini amenyamazia tu. Na umeongea, unajua sauti ni karibu na kuna tu ya mama, that's why hujaona utofauti.
Wazee zaidi ya hiyo umri.
Kama kuna mzee mwingine tafadhali.
Yes, tafadhali.
Umri wa
Huyo. Yes. Kakupe.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Moses, sisi ni wakazi wa hapa, natoka Tonyoto. Kwa contractor, sisi vijana unajua tunapenda pesa, tunauliza hii kazi kwa sababu tutakuja kufanya kazi. Sisi ni watu tunafanya kazi na tunapenda kazi, lazima tuulize pesa wakati tusikuje tena tuanze kusumbuana ati contractor sijui pesa sijui nani analipa, alafu ilete kisirani. Sasa wakati ya pesa mtaangalia hapo mahali. Asante sana.
Huyo si leta. Huyo si mzee, ni kijana. Jaribu kutetea familia. Yeah, na hiyo ni vizuri. Kuna mzee alikuwa ameamka hapa. Mzee. Ama umesahau point?
Basi mimi naitwa Isaac Sifuna Wanyonyi. Mimi kazi yangu ni kutaka tu kitu ambapo na ni maendeleo. Hatutaki siasa nyingine ingie katikati. Kazi yetu ni maendeleo, japo kwa njia tu saa hii tuende shughuli mambo yafanyikane. Asante.
Sasa amepongeza lakini amekuja late, hajakuja saa hii. So nafikiri imetosha, si ndio? Baada mmeridhika? Ongea. So ni wacha nikaribishe Mheshimiwa Waziri.